Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Ripoti hii ni kutokea katika makazi ya mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Martin Shigela, ambapo asubuhi ya leo tumeamkia kwenda kwenye zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Kwa nyuma yangu ni nyumba ambayo anakaa mkuu wa mkoa wa Geita, ambayo amekuwa akikaa na familia yake. Sasa leo zoezi la sensa linaendelea katika maeneo mbalimbali. Yeye amekuwa ni kiongozi bora na mfano bora wa kuigwa na wanageita pia kutokana na zoezi hili jinsi ambavyo linakwenda. Tayari makarani wa sensa wamekwisha kufika nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kuhesabu familia yake pamoja na yeye akiwemo. Hii ni ripoti kutokea mkoani Geita ambapo tayari tumekwisha kufika kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na zoezi zima jinsi ambavyo limefanyika. Mimi ni Baraka Makongo Furujensi.
Mimi binafsi Martin Ruben Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita, nimekamilisha zoezi la kumpokea karani wa sensa katika makazi yangu hapa Geita, lakini pia nimekamilisha zoezi la kuhesabiwa mimi binafsi pamoja na familia yangu ambayo tumehesabiwa ambao lala kwa siku ya leo tarehe 22 kuamkia tarehe 23 katika makazi yangu hapa. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Kwanza niwashukuru makarani kwa weledi ambao wa hali ya juu walionao katika kudodosa mambo ya msingi ambayo yanakuwepo kwenye dodoso la mahojiano katika sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu wa 2022. Lakini la pili, niwakumbushe tu Watanzania kwamba makarani wanapokuja kwenye kaya zetu wanakuja kama watu ambao wametumwa na taifa, ni watu ambao wanakuja kutimiza jukumu, wanakuja kwa unyenyekevu, wanakuja kwa upole na wanatuomba tuweze kutoa ushirikiano katika swala zima la yale mahojiano. Na yako mambo sio mengi sana, ni mambo ya kawaida ya taarifa muhimu ambazo wanazihitaji, ikiwa ni pamoja na majina ya mkuu wa kaya, umri wa mkuu wa kaya, kazi anayofanya, lakini pia watu waliolala pale ni wangapi, majina yao, jinsia, umri, na kama wana vitambulisho vya NIDA au bima za afya na vitu vingine ambavyo vinahitajika katika eneo hilo, pamoja na aina ya kazi ambazo wanazifanya. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zitasaidia sana taifa letu, kwa sababu unapojua mtu fulani umri wake ni huu, unajua huyu ni mwanafunzi. Kwa hiyo hatimaye mkoa wetu wa Geita tutaweza kujua umri wa wanafunzi ambao tunahitaji kutenga bajeti kwa ajili ya mahitaji ya elimu. Lakini pia watajua ni wangapi wana bima za afya na wangapi hawana bima za afya, ili hata serikali inapojipanga kufanya universal health insurance au bima ya afya kwa watu wote, itakuwa inajua hadi sasa Watanzania wenye bima za afya ni wangapi na wasiokuwa na bima za afya ni wangapi, ili itakapokuja na mkakati wa kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa na bima ya afya inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu kupitia sensa hii itakuwa imeshapata takwimu ya wale wote ambao wana bima na wasiokuwa na bima ili kuweza kutenga bajeti. Yako makosa ya kimtandao. Hiyo sheria ya makosa ya kimtandao yapo. Kwa hiyo mwananchi anapodhihaki zoezi la sensa, anapoposti mambo ambayo yanaweza kuhatarisha au kupelekea zoezi la sensa kupokelewa kwa mtizamo tofauti, wajue wanatenda makosa ya kimtandao. Sasa ni vyema mwananchi usijiingize kwenye hilo tatizo. Kama kuna mwananchi ameposti, hakuna sababu ya wewe kuendelea kuisambaza, kwa sababu unapoisambaza na wewe unaingia kwenye lile kosa ambalo mtu wa kwanza aliyetengeneza ule uongo anakuwa anashiriki na wewe unashiriki kutengeneza uongo kwenye zoezi zima la sensa. Kwa ni kinyume cha sheria, ni makosa kwa mujibu wa sheria zetu, wanaweza kufikishwa mahakamani ikiwa ni pamoja na kufungwa. Sasa ukiona taarifa kwenye grupu lako imepostiwa inaodhihaki zoezi la sensa, inaotoa taarifa za uongo kwenye zoezi la sensa, ni vizuri kiongozi wa grupu husika aweze kulifuta ili grupu lake liendelee kuwa salama, lakini pia na yule mtu ambaye amehusika kwenye kutoa taarifa ile ya uongo aweze kukanywa asirudie tena, kwa sababu inaweza kupelekea kupelekwa mahakamani ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa makosa ambayo anayafanya.